Hujambo mtazamaji mwanafunzi, ni wakati mwanana naja kwako na kipindi cha Kiswahili. Ningependa kuzungumzia vivumishi. Hasa kabla ya kudadavua au kuzama sana katika mada ya vivumishi, mwanzo ni vyema tuelewe kivumishi ni nini. Kivumishi ni neno ambalo hufafanua zaidi kuhusu nomino au kiwakilishi cha nomino. Kwa hivyo pana vivumishi vingi ambavyo vinaweza kuelezwa katika mtaala wa shule ya msingi, lakini nitagusia vichache tu ambavyo vimegusiwa katika darasa la sita au gredi ya sita. Navyo ni vivumishi vya sifa. Vivumishi vya sifa ni vipana sana. Kuna vivumishi vya sifa ambishi na vivumishi vya sifa tasa. Vivumishi vya sifa ambishi ni vile vivumishi ambavyo vinachukua viambishi vya ngeli na hubadilika kutegemea ngeli. Mfano, kivumishi cha sifa ambishi ni kama vile zuri, baya, chafu, pana, bivu, refu na kadhalika. Hivi vivumishi vyote vinaambishwa. Kwa hivyo kama ni zuri, itakuwa mzuri, itabadilika kwa mujibu wa ngeli husika. Kuna vivumishi ambavyo vinaitwa vivumishi tasa au vivumishi guni, vivumishi visivyochukua viambishi vya ngeli. Kwa kawaida tasa ni kitu ambacho hakina uwezo wa kuzaa. Kwa hivyo vivumishi hivi havina viambishi, viambishi jina na viambishi ngeli. Kwa hivyo iwapo ni kama hodari, tasalia hodari. Iwapo ni kama safi, tasalia safi. Ni si sahihi kusema mtu msafi ameingia. Si sahihi kusema mawe masafi yanapendeza. Itakuwa manza wakati utakapoambisha vivumishi hivi. Ndipo vikaitwa vivumishi tasa. Mfano wa vivumishi vingine tasa ni kama vile dhaifu, nadhifu, rahisi, sanifu, kamili. Hivi hutumika vivyo hivyo vilivyo bila kuambishwa. Kwa hivyo nilivyosema awali kwamba vivumishi hivi havichukui viambishi vya ngeli au viambishi jina, vinasalia vivyo hivyo. Vivumishi vingine vinavyopendwa sana katika mtaala huu wa gredi ya sita ni vivumishi vya kuashiria, kuonyesha kwamba nomino inayorejelewa inapatikana upande gani. Kwa hivyo vivumishi hivi pia ni vya aina tatu: viashiria vya karibu ambavyo huisha kwa a, i na u. Kuna viashiria vya mbali kidogo ambavyo huisha kwa o. Kisha kuna viashiria vya mbali sana vinavyoisha kwa e. Ukiweka pamoja na uwe makini utapata kwamba irabu zote pale tano zimewakilishwa katika miisho ya viashiria hivi. Ni hayo tu kwa leo. Asante kwa kunisikiliza. Kwaherini.